Na mtazamaji, maandalizi yameendelea katika bustani la Uhuru Gardens eneo la Lang'ata ambako sherehe za mwaka huu za Jamhuri zitaandaliwa siku ya Jumapili. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuwaongoza Wakenya kwa sherehe hizo. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anafuatia matayarisho haya kutoka bustani la Uhuru Gardens hapa Nairobi.
Naam, Rashid, vile tu ambavyo umesema, tunakuja moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Uhuru Gardens ambapo maandalizi ya sherehe ya Jamhuri ambayo yatafanyika siku ya Jumapili yanaendelea kukamilika. Unapotazama kando yangu eneo hili ambalo Rais Uhuru Kenyatta mapema mwaka huu alikabidhi idara ya jeshi, ni kwamba kwa sasa hivi ni kama kambi. Unapotazama tu kando yangu utaona maafisa wa jeshi ambao wamekita doria hapa, wanahakikisha ya kwamba kila kitu kishwari na kwamba hali ya usalama imeweza kuthibitishwa. Tumeweza tu kushuhudia kazi nyingi ambayo inaendelea. Kwa kweli ni kiwanja cha kipekee, lakini kwa sasa hatujaweza kuruhusiwa ndani. Tumeelezwa kwamba tukaweza kusubiri, lakini kile ambacho tumeweza tu kuona, Rashid, ni kwamba maafisa wakuu wa jeshi walikuwa hapa wakiongozwa na Jenerali Robert Kibochi ambaye alikuja hapa pamoja na kikosi kizima, wakuu wa Kenya Army, kuna wale wakuu wa wanajeshi wa majini waliweza tu kufika hapa ili kufanya tu kukagua, kujua maandalizi yamefikia wapi. Lakini kwa sasa, Rashid, tumekita kambi hapa ni kwa ajili katibu katika Wizara ya Usalama Bwana Karanja Kibicho ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ile ambayo huhusika na maandalizi ya sherehe za kitaifa, yuko mle ndani pamoja na wanakamati wengine ambao wanaendelea tu kukagua kuona imefikia wapi. Lakini tunapotazama ni kama 90% ya kazi imeweza kukamilika, na ile ambayo wanaweza kuharakisha kwa sasa ni kuhakikisha tu kwamba kila kitu kishwari na kwamba Wakenya 11,000 watakaofika hapa siku ya Jumapili kwa ajili ya sherehe ya siku ya Jamhuri basi wataweza kuridhika na wataweza kupata na muda mzuri wa kuweza kusherehekea. Pia tuliweza tu kushuhudia wale wanajeshi wa vikosi vya ndege wakifanya tu mazoezi wakipita juu ya uwanja, na tukaona ya kwamba maandalizi kweli yako tayari na kwamba siku ya Jumapili kila kitu kitakuwa shwari. Wakenya wasubiri ili waweze kupata jamhuri ya kipekee, kwani ni katika uwanja huu huu ambapo Kenya ilipopata uongozi mwaka wa 1963 ndipo sherehe za kwanza zilifanyika. Kwa hivyo tu ni ukumbusho wa miaka 58 tangu Kenya kujipatia uhuru. Rashid.
Naam, shukran sana Gatete Njoroge kwa